Mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Ali Manzu. Kikao cha kuchunguza mauaji ya mtoto Samantha Pendo kimeanza rasmi katika mahakama kuu mjini Kisumu. Inadaiwa kuwa Pendo aligongwa na rungu na maafisa wa polisi akiwa ndani ya nyumba yao katika mtaa wa Nyalenda baada ya uchaguzi mkuu wa Agosti 8. Kikao hicho kinafanyika baada ya afisi aliyekuwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko kuagiza uchunguzi kufanywa. Maafisa wa polisi walilaumiwa pakubwa kwa kutumia nguvu kupita kiasi kuwakabili wafuasi wa NASA waliokuwa wakipinga kutangazwa kwa Rais Uhuru Kenyatta kuwa mshindi wa uchaguzi wa Agosti 8. Mtazamaji, katika taarifa nyingine, baraza la wanahabari nchini limekashifu kudhulumiwa kwa wanahabari na wanasiasa. Wakizungumza mjini Nakuru, afisa mkuu wa baraza hilo David Owoyo amewataka wanaodhani kwamba hawajafanyiwa haki na baadhi ya wanahabari watumie njia mwafaka za kikatiba badala ya kuwatishia wanahabari. Hii ni baada ya ripoti kwamba mwanahabari wa Nation Media Justus Wanga alipokea vitisho kutoka kwa afisi ya naibu wa rais William Ruto baada ya kuandika taarifa gazetini, vilevile kuvamiwa kwa wanahabari mjini Lodwar, jambo ambalo lilitokea wiki iliyopita.
The Media Council of Kenya has received reports of threats against a journalist by a senior government official. This is the second case we have received in 2018. On the 1st of January, journalists covering a community function in Lodwar were attacked by community members and the equipment confiscated. We would like to urge every Kenyan to know that journalists are messengers. Anyone attacking a journalist is on the wrong side of the law, is on the wrong side of humanity, and is in the wrong side of history. Nobody attacks messengers.
Na warai wanasiasa na warai wale ambao wanahusika na vyombo vya usalama kwamba kuwatisha wanahabari si jambo zuri katika nchi ambayo imepiga hatua kubwa kidemokrasia na hususan katika taaluma ya uandishi habari. Inatupasa tupawe uhuru kamili wa kutekeleza majukumu yetu kadri inavyopasa kwa mujibu wa sheria, kwa sababu sheria inatulinda, katiba inatulinda.
Kwingineko, mtazamaji, muungano wa mawakili wanawake humu nchini umeendeleza hoja za kumshinikiza Rais Uhuru Kenyatta kuwateua wanawake katika baraza lake la mawaziri. Hii ni baada ya majina ambayo aliyotoa rais ya baadhi ya mawaziri kukosa kuwepo na mwanamke. Mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Teresa Omondi alikuwa na haya ya kusema.
I must tell you, it was the most shocking news that we had, especially after all the efforts that we have done as women in this country. We've been challenged many times to up our game, to get competent women, to get women who can work for the public and this government. And the list is endless of women who can do it. And even the cabinet secretaries that he had in his last cabinet, I doubt whether he would say all the six just failed and they didn't deliver. So we are very worried. It was the most horrific news to get. And this is one of the issues that we really want to take up with our president and ask him what message is he passing to the nation. You have your top 9 and you cannot get at least one in the first 9, because I know the argument might be that's not necessarily my top 9, but in your first 9, if you can't even pick one woman, it's worrying. It makes people get worried about the trend. What will happen in the next 11 who are coming? Because again, that means he set a very high standard for himself that out of the 11, then he has to choose 9 women so that it makes at least a third of his 22. If someone doesn't deliver, then you outrightly say you have been dropped because you did not deliver. Just like you've rightfully said, there are women out of the six who did very well. Just the same way as we had men who did very well. And at the same time, we have men who didn't do well and they were retained. So what criteria is the president using?
I think we just need to move away from our socialization and our cultural beliefs, because it really has nothing to do with competency or women who are able to work in the public sector.
Mwakilishi wa wanawake kutoka kaunti ya Kisumu, Rosa Buyu, amekosoa viongozi wa kaunti hiyo kwa kile ambacho amekitaja kung'ang'ania uongozi badala ya kushughulikia wananchi ambao waliowapigia kura. Kiongozi huyo alikuwa akizungumza katika makao ya watoto ya Mama Ngina mjini Kisumu katika hafla ambapo alipowapa watoto hao wasiojiweza msaada.
A month. But on behalf of the Office of the Women, as you requested, we also have cooking oil as you requested. The leadership of Kisumu County, we were voted in 4 months ago. 4 months into that election, we are already wrangling as leaders, fighting for the positions of 2022. Those positions will still be there then, but the mandate we have now from the people is to ensure that we bring the services effectively to them. We've clearly been told the number of people who make monthly contributions to this home. It's embarrassing that none of us is a party to that list.
Kwingineko, aliyekuwa seneta wa kaunti ya Mombasa Hassan Omar amewasilisha ombi katika mahakama ya Mombasa mbele ya Jaji Lydia Achode akimtaka jiondoe kwenye kesi yake na gavana wa Mombasa Hassan Ali Joho akimtaja kuwa na mapendeleo. Omar kupitia wakili wake Yusuf Abubakar alimwarifu Jaji Achode kuwa ombi hilo anataka liangaliwe kwa uharaka ili Jaji Mkuu David Maraga apate fursa ya kumteua jaji mwingine kuendelea na kesi hiyo. Kwenye ombi hilo ameendelea kumlaumu Jaji Achode kwa kumpendelea sana upande wa Joho na kumzuia upande wake unaowakilishwa na wakili wake. Ombi hilo sasa linatarajiwa kuanza kusikizwa siku ya Alhamisi baadaye wiki hii. Katika taarifa zaidi, waziri wa kawi Charles Keter amekanusha madai kuwa kampuni ya nguvu za umeme itaanza kuwatoza Wakenya nyongeza ya ada ya stima ambayo haikuwa imekadiriwa hapo awali. Katika siku za hivi majuzi kumekuwepo na madai kuwa kampuni ya KPLC itawatoza Wakenya ada ya mabilioni ya fedha ambazo ni fedha za mafuta ambazo awali hazikuwa zimeorodheshwa ama zikiorodheshwa kwenye matumizi ya jumla ya stima. Waziri Keter amewataka wateja wa umeme kuwasiliana na kampuni ya KPLC kuhusiana na ada hiyo.
Subject of why we are here today is because of some of the stories which have been appearing in our print media, social media, and everywhere about some of the issues which we thought as a ministry we want to put clarity on some of the issues. So I would like to state that the tariff increment, which has been reported in some of the media houses, I want to say it very well that KPLC or ERC or the ministry has no mandate whatsoever to do any tariff increment. The process is the uptake, which is the KPLC or any other, be it pipeline, be it any other company, will apply to ERC, stating why they need a tariff increment. ERC then will have it in the media, in the print media. They will have it gazetted for the public to give views whether they are okay or not. And it's stipulated for a period of how many days? 45 days. That has to be on the media for 45 days. So in our case, there has never been, and if there will be, it will follow the law as stated, as I stated earlier on. So the reports which have been saying that KPLC have done the tariff increment is not true. There also reports that electricity bills are being backdated. It's not true. We don't backdate electricity bills. The situation is what we are facing at the moment, at the billing which we have, a December billing, is the billing Situation following an upgrade on the billing system by KPLC. For the last about 3 months, beginning July, the KPLC went into an upgrade of their billing system, which they are now implementing. They started the implementation December. They are finalizing their implementation by end of this month. That touches on about 2.4 million customers, which are on analog.
Mtazamaji, katika taarifa zaidi, wachuna majani chai kutoka jamii ambazo hazijafahamika kwa kuwatahiri wanaume wamepata fursa ya kutahiriwa. Hii ni baada ya kampuni ya James Finlays kuwapa fursa wafanyikazi wake kama hao ili wapate tohara hiyo bila ya malipo yoyote. Gado kwa Pesa ni mmoja wa wafanyikazi ambao waliamua kuchukua fursa hiyo. Gada ambaye ni mwenye umri wa miaka 42 anasema aliamua kufanya hivyo kulingana na manufaa ya kimatibabu ambayo wanaopokea walioathiriwa.
Kimila yetu sisi hapana tahiri, lakini mwenyewe niliamua kutahiri, niliona ni mzuri. Sasa ndio nilionelea wacha nijitahiri, sababu na kutahiri inazuia kupata magonjwa yoyote yenye inaweza kusumbua maishani.
It's been shown that somebody who is circumcised is prevented from HIV by over 60%. So that is what we are really emphasizing for the people in the prevention of HIV. And it's not HIV alone, it also includes cancer, prevention of cancer to the partner, and even for male themselves. And apart from getting the VMMC, the procedure itself, you also get to do counseling, to get undergo other things like about the gender-based violence. You get to get those information.
Kulikuwa na kizaazaa mapema hii leo katika eneo la Thiu viungani mwa mji wa Nyahururu baada ya wenyeji wa eneo hilo kukosana na jamaa mmoja ambaye ni mmiliki wa shamba. Wakazi wanadai kuwa mwekezaji huyo amewazuia kuchota maji kutoka kwenye mfereji wao ambao wanaopakana na shamba lake, akidai kuwa wanaliangalia shamba lake vibaya. Hii leo kizaazaa kilianza pale wakazi walipomtuma mmoja wao kurekebisha bomba moja la maji na kufukuzwa na mmiliki huyo. Ilimlazimu chifu wa eneo hilo kuingilia kati kabla ya wakazi katika sehemu hiyo waliokuwa na hasira kuiharibu mimea yake.
Na ũmenye nĩ thigari icio nĩcio cioka gũthũkia mĩberethi.
Icio ciarutania mĩberethi.
Mambo ya maji tumejaribu kuirekebisha, tumejaribu kurekebisha, lakini imekuwa ni ngumu, kwa sababu wakati tulipokuwa na hii maji ilipoanza kuleta shida hapa mahali tuko sasa, kulikuwa na spring ambayo ilikuwa inatoa maji nyingi zaidi, ambayo sana sana ilikuwa ingeweza kuafford kusaidia zaidi ya watu 2,000, na pia hata pale juu bado tulikuwa na nyingine, lakini kwa yote hakuna hata hatukupewa wananchi community hawakupewa nafasi ya kuitunza hiyo spring. Wale huyu mwenye hii shamba wakati alipokuja hakutaka kujua sheria inasema nini ya maji.
Huyu mtu mwenye anatusumbua hapa na maji ni mtu ambaye ni mgeni, ni mtu ambaye ametupata tukitumia hii maji, ni mtu ambaye amepata watu wa area hii ya Gatero yote wakitumia hii maji, lakini sasa yeye mwenyewe ameanza kusema maji imepita kwa shamba yake, lakini haijapita kwa shamba, ni maji imepita kando ya shamba yake, kwa sababu hatukupitisha mifereji kwa shamba. Tulipitisha mifereji kando ya shamba yake na tukaishibulia mtaro, tukapitishia maji chini. Sisi hatukupitishia mifereji juu, tukapeleka mpaka pale kwa barabara ambapo watu hawatakuwa wakisubuana na yeye katika shamba yake.
Mtu alikuja akakuta ile maji tumetengeneza, tumeweka mfereji chini, akabomoa maji yote. Sasa watu wa area hii hawana mahali pa kushota maji. Sasa tungeomba hivi, serikali yetu itusaidie, ile watu wanahusika na hali ya mito, kama ni watu wa location, kama ni watu wa county, watusaidie ili hii maji itengenezwe na tuonyeshwe mahali mito imefika, sababu ni lazima tutake kujua mito imefika kiwango gani, kutoka kwa mto ni mita gapi inastahili kuwa ili mto uwe wa wananchi.
Kijana mmoja kutoka sehemu ya Transmara anahofia kutojiunga na kidato cha kwanza baada ya kurudia darasa la 8 kwa mara ya tatu na kupata alama 387 sababu ya kukosa karo. Mwanahabari Martin Kosgei alimtembelea na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Hapa tunampata Ernest, kijana wa miaka 14 hivi, akiendelea na shughuli zake za kawaida katika kijiji cha Morgan, maeneo ya Transmara, akiwa mmoja wa wanafunzi waliofanya vyema katika mtihani wa kitaifa wa KCPE na kupata alama nzuri, ila sio mara yake ya kwanza.
Nilifanya mtihani wa KCPE mwaka wa 2015 nikapata 331. Kwa kuwa sikuwa na pesa nikarudia nikapata alama 376. Kwa kuwa sikupata tena pesa nikarudia mwaka wa 2017 nikapata 391.
Maisha yalianza kuwa magumu kwake baada ya kukamilisha masomo yake ya msingi.
Unasaidia huyu wa hapa manyumbani, lakini hakuna kitu kabisa, hakuna kitu. Huyu mtoto nataka shule, lakini hakuna kitu kabisa.
Kama njia ya kujitafutia maishani, Ernest amekuwa akipanda mbegu za miti na kuziuza, huku nyingine akizitumia kurembesha makazi yake.
Na miti yenye inabaki ninauza, alafu napata sabuni ya kununulia sabuni na hiyo vitu vingine.
Tayari Ernest anatarajiwa kujiunga na shule ya upili ya Tenwek, kaunti ya Bomet, na huenda akakosa nafasi hiyo.
Na tulisikia huyo shule ni shule mzuri sana, na kutamani huyo kijana aende asome huko Tenwek. Tunaomba usaidizi yoyote kusaidia huyu kijana kupata pesa za shule.
Huwa familia anategemea yeye. Hasa kama vile saa hii huwa anategemea kupanda miti ndio auze kununua vyakula. Kama saa hii upande kwetu tuko na njaa mingi sana, na wazazi wao wamestruggle, lakini wazazi hawana kitu. Ni familia ambao kwa ukweli ni Mungu tu anajua.
Wakazi wengi wa Transmara wanategemea mifugo na kilimo, hali ambayo kwa sasa imedorora kutokana na hali ya kiangazi ambayo imewalazimu wengi kutoendeleza masomo yao. Nikiripoti KTN News kutoka Junction, kaunti ya Narok, mimi ni Martin Koskei.
Naam, tukiwa bado kwenye mkumbo huo huo wa masuala ya elimu, shule moja ya msingi kutoka katika kaunti ya Kwale kule imemzawadi mwanafunzi bora katika mtihani wa darasa la 8, yani mwaka jana, kwa kumlipia nauli ya ndege hadi shule ya upili ya kitaifa ambako aliitwa. Huyu hapa Tobias Chanji na taarifa zaidi.
Melissa Wanjiru kutoka shule ya Word of Life Academy alipata alama 423 na kuitwa katika shule ya upili ya Kenya High.
Confirmation. Now you can fly.
Akiwa na mama yake Penina Wanjiku walifika shuleni alfajiri na kukabidhiwa tikiti ya ndege ya Jambo Jet. Wawili hao hawakuficha bashasha.
To the class 8 candidates, again, be keen, put God first, be focused, revise a lot, disturb your teachers.
I'm proud to be Melissa's mom, and I'm proud to be a parent of this school. You have not seen the last of me yet. But I just want to encourage you guys, work hard, okay? Work hard. Make your mommies and daddies proud.
Mkurugenzi wa shule hii naye akaahidi kuwa wanafunzi zaidi watazawadiwa iwapo tu watatia bidii.
We made a promise and we want to deliver it. We made a promise that for anyone who gets above 420, we will pay for their flight ticket to the school they are going. And I want to again make that promise for the class 8s right now. Even if you are 10, we will fly you to your school.
That from Word of Life Christian Academy, where we pride in giving a future and a hope for all of you, we feel like we've given a future and a hope to one of us, Melissa Wanjiru.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kwale.
Naam, kutoka kaunti ya Kwale tuelekee kaunti ya Garissa ambako serikali ya kaunti hiyo imenunua mashini 10 za picha za uzazi zilizogharimu shilingi milioni 6 Nukta 5. Akizungumza wakati wa kuziwasilisha mashini hizo katika eneo la Dadaab, msimamizi wa afya ya uzazi katika kaunti hiyo Mohamed Gurere amesema vifaa hivyo vitasaidia pakubwa katika kupunguza vifo vya kina mama na watoto ama watoto wachanga wakati wa kujifungua. Kaunti ya Garissa imerekodi idadi kubwa ya vifo vya kina mama na watoto, huku shirika la Umoja wa Mataifa ulimwenguni likiripoti vifo 208 katika mwaka 2014 pekee. Maafisa wa afya katika eneo la Dadaab wamefanyiwa mafunzo ya kuwatuza kina mama na wajawazito.
Ultrasound machine. They have been referring their patients to the refugee hospitals, of which the mothers used to suffer a lot. Some of them, when the nurse in the MCH refers, go and do an ultrasound in the other facilities, they even sometimes they lose hope and they go back home. And many mothers have been losing babies because we could not ascertain the status of the fetus at an early stage.
We have seen this very motivated staff in this facility. With the little resources, they have been doing a lot to cater many areas surrounding, especially the refugee camps that surrounding this location.
Tukisalia katika kaunti ya Garissa, sasa wakazi katika kaunti hiyo na viunga vyake wanaweza kusafiri kwa ndege kutoka Garissa hadi hapa jijini Nairobi. Hii ni baada ya kuanzishwa kwa usafiri wa ndege katika mji huo hapo jana. Ndege ya Freedom Airline ambayo iliyowabeba abiria wake wa kwanza hapo jana itakuwa ikifanya kazi siku ya Jumatatu hadi siku ya Ijumaa.
Nimeanza hii biashara ya Garissa, Shilo Traveling Agency. So hata watu wa Garissa amenikaribisha. Thank you very much. Nimeshukuru hawa sana sana sana, pamoja security yao. Leo unaona mtu mgonjwa sana, si unaona mimi nabeba. So inshallah tutaendelea namna hii mpaka nini, tutafika daily, tutakuja kufanya daily ndege.
Tulikuwa tunahitaji sana, na sisi kama viongozi hapa Garissa ilikuwa gharama ya juu kwenda na gari yako Nairobi, where you pay, unalipa driver, unalipa mafuta, it's cheaper. Hii ni comfortable, na nataka kuambia wenye hii airline ya kwamba sisi Garissa County Government tunataka kujenga airport hapa Garissa. In the next 6 months we will have a very comfortable and conducive airport.
Tuna furaha kubwa sana kwa sababu tulikuwa na njiani masaa 6 hivi, tulikuwa na jam, tulikuwa na shida mingi, lakini leo ni maendeleo ya kwanza tumepata.
Yeah. Mama dibala waxba qorin isagaa qoroo dhahaa.
Tunafurahi yani tumshukuru na Mwenyezi Mungu, tumepata furaha mingi na hiyo ndege.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii na pumua kidogo tu, nitarudi kwenye muda usiokuwa mrefu tuendelee na taarifa zaidi.